Kiongozi, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Nimetoka kwa Bibi Mbula huko kwa ajili ya kwenda kutafuta vimboga. Nashukuru tumeweza kukutana. Unakumbuka lile zoezi ulilotuachia kwa ajili ya kumtafuta yule mwenye viatu ni nani?
Nakumbuka.
Nimefanikiwa kumjua. Na vile viatu ni vya Butua, mume wake na Matilda.
Matilda amenidanganya mpaka mimi.
Tena ni bora hata angewadanganya watu wengine. Anakudanganya mpaka wewe mwenyewe mkuu. Yaani Matilda anavyojifanya mpole, lakini kumbe ukweli mzima anaujua yeye.
Mbaya zaidi amekidanganya hadi chama.
Ni kweli.
Basi wewe nenda. Mimi nitalifanyia kazi hilo swala.
Tena lifanyie haraka. Kama vipi apate adhabu. Safi.
Kulikoni mama? Mbona na begi?
Baba, mimi nimeamua kurudi nyumbani.
Kuja kutembea au kuna shida?
Kuna shida.
Shida gani?
Mimi nimechoka. Yaani kijijini kwetu matatizo kila siku. Mume wangu mwenyewe ana matatizo. Jongoo hapandi mtungi. Mimi nimeona nirudi nyumbani bwana.
Kwa hiyo mume wako ana matatizo umeshindwa kuvumilia?
Baba, nimeshavumilia sana, nimevumilia, nimevumilia, nimeshindwa.
Nisikilize mama. Nakupa siku hizo 3. Siku ya 4 kwa mumeo.
Baba, mi kule sirudi, naenda kufanya nini? Matatizo kila siku.
Nasema hivyo kwa maana mumeo hajanipa mregesho wote ujio wako. Kwa hiyo siku hizo 3, ya 4 kwa mumeo.
Udindile. Udindile. Kipi kinakuliza ndugu yangu?
Ngilini, wewe hali yangu unaijua. Mimi sina thamani tena kwa sababu wanaume wangu haupo Ngilini. Nazalilika. Imefikia wakati mpaka mke wangu ananikimbia. Sasa nina faida gani ya kuishi?
Ndugu yangu, haina haja ya kujikatia tamaa. Hii safari yangu nimepita hapa kuja kukuaga. Naelekea katika kijiji cha pili kwenda kumtafuta mganga. Nina imani baada ya kufika kwa mganga matatizo yako yote yatakwisha.
Sasa bwana Ngilini, kama ni hivyo kwa nini tusiende wote?
Hapana kaka, kwenda wote haitowezekana kwa sababu hata haya maagizo nimepewa na mwenyekiti, na hata hivyo ameniambia nifanye siri kubwa, mtu yote asijue, ila tu uniombee huku napoenda niende salama na ili jambo niweze kulifanikisha ili niweze kurudi salama.
Sawa bwana Ngilini. Nikutakia safari njema.
Abigaili, pamoja na kuniongezea nguvu, lakini najuta kuipokea kazi yako. Kilichonikuta sitamani hata kurudi kule kwa yule mama. Imagine nimeenda kuanga mchana kweupe, lakini yule mama ameniona na amenipa onyo, akaniambia kwa kuwa mimi ni mgeni ndio maana nimepata msamaha. Lakini pia kwani yule mama ni nani?
Na kwa nini tunamfuatilia kiasi hicho? Kwa nini tusiachane naye?
Mwakioma, unapokuwa vitani hutakiwi kabisa kuiruhusu hofu ikaingia ndani mwako, kwa sababu itaweza kukupotezea malengo. Unajua, Bi Migomba alikuwa ni mwanachama mwenzetu na alikuwa na nguvu kutuzidi. Hivyo basi, mkuu alifanya kila namna akaungana pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kumsaliti. Hivyo basi tulimuua Bi Migomba ili mradi tupate nguvu alizonazo. Ingawaje na kwa jitihada zote hizo, lakini bado hatujafanikiwa mpaka sasa hivi. Na baada ya kuligundua hilo mimi, kwa kuwa yule Bi Migomba na nguvu, na ndio maana nikaamua kuungana na Mwandola pamoja na wewe, kwa sababu ule ufuo ukiupata unakuwa na nguvu, unaweza kuendesha majeshi yote ya uchawi katika pande zote, unaheshimika. Lakini hatujachelewa bado, tunaweza kwenda kufanya tena, tunaweza kwenda tena na kwenda kuchukua ufuo.
Tulia. Umekuwa unatafuta nini porini?
Nimeelekezwa kijiji cha pili kuna mganga, na hivyo ndo nilikuwa kwenye harakati za kwenda kwa huyo mtaalamu. Njiani nimekutana na mitihani mikubwa sana, na sijui hata hapa nimefikaje.
Mtaalamu mwenyewe ndo mimi.
Mtaalamu, nimefurahi sana kukuona, maana kijijini kwetu kuna mitihani sana.
Sasa jiandae kwenye safari. Niendelae, niendelae, niendela mwanatamba wa taifa, o niendela na mwanatamba wa taifa.
Wewe si ni ngilini wewe?
Ndiyo mimi. Ina maana umenisahau?
Mimi sinaambiwa kwamba umepanga la teshi.
Hapana, ni mitihani tu ilinikuta njiani wakati nikielekea kwa mganga, hivyo mganga akanisaidia, na ndiye huyu nimekuja naye kwenye kijiji chetu ili aweze kutukomboa.
Haka kambilikimu ndoka naweza kupambana na wachawi.
Mwenyekiti, usimdharau mtu kutokana na jinsi alivyo muonekano wake. Huyu ni mganga na ninamwamini sana kwa kile ambacho alichonionyesha kwangu. Na hata hivyo nimekuja naye hapa kwako mwenyekiti, ili uweze kumpatia kibali ili aweze kufanya kazi kwenye kijiji hiki, aweze kutukomboa. Baada ya kutoka tu hapa, ninachohitaji nielekee naye kule kwa Udindile ili aweze akamsaidia matatizo yake.
Hey. Hey. Hey, kakosha. Haka jamaa kafupi kama nyundo. Ndio kanakuja kupambana na wachawi hiki kijiji. Baba wataka kuongesha. Hihi. Hii. Nakaoni aka huruma kala mtu akapela aka kanyundo aka. Ndagenda baba. Hii.
Hapa sasa hapa hamna kama ne. Baskeli ishakuwa mbovu sasa.
Kaka Odini.
Eh? Ah, bwana Ngilini.
Ndio kaka.
Karibu bwana. Karibu bwana, karibuni.
Ila ndugu yangu hapa hakuna mkaaji. Ila nilikuahidi kwamba nitarudi na mganga. Na zoezi langu nilipoelekea nimefanikiwa, na ndio huyu unamuona hapa sasa. Hivyo nina imani matatizo yako yote yatakwisha.
Uhakika.
Mganga, karibu sana.
Ha!
Haya, nenda kaangalia.
Eh bwana. Kwa kweli. Ngoja kwanza nikaangalie inawezekana. Hey. Ngilini.
Mtaalamu, mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa na ngumu ambao umeitenda kwenye kijiji changu. Kwa kweli sasa naona watu hizi siku ngapi wanalala usingizi na usingizi unakuja. Maana hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli, na ilikuwa ni ya kutisha kiasi kwamba mimi ilifika wakati nikawa nashindwa nifanyeje kama kiongozi. Lakini pia naomba unisamehe, maana nilikuita kambilikimu, huna nguvu wala huna uwezo wa kupambana na wachawi. Lakini kumbe ufupi sio shida, shida ni akili na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Ninakushukuru sana ndugu yangu, lakini naomba unisaidie kumwekea kinga mke wangu aweze kujifungua tu salama, maana natamani mke wangu ajifungue, katoto kapatikane kawe kanakimbiana na mimi hapa nje, na kakataza kuchukua mavyombo kuchafuka hapa machini, ili iwe furaha kwenye nyumba. Nisaidie sana ndugu yangu, nitashukuru.
Sawa, nimekuelewa, lakini siwezi kutibia mtu mmoja mmoja kwenye hiki kijiji, kwa sababu kijiji chenu kina matatizo sana. Ila kuna kitu mmoja nitafanya. Kila aliye mbaya, ubaya utamrudia yeye mwenyewe. Les ancêtres, je suis là, je vous en supplie. Aide-moi, suis votre enfant.
Mama, sioni.
Mimi nishamaliza kazi, narudi nilipotoka.
Sawa, mimi naomba nikutakie safari njema, uende salama, Mungu akulinde na mizimu ikulinde, ufike salama tu mtaalamu. Nashukuru kwa kazi nzuri ambayo umeitenda kwenye kijiji changu, na imani hata wananchi wataanza kuniona ni mwenyekiti mwenye timu mbili. Nashukuru sana ndugu yangu.
Kwa sasa naiona furaha na amani katika kijiji chetu, kwani yale yote yalikuwa yanazunga hichi kijiji yatakuwa yameshaondoka. Ni dhahiri shahiri sasa tuna amani, kwa sababu wale wachawi waliokuwa wanasumbua kijiji hiki wengi wamefariki, wengine wamekuwa machizi maskini. Rafiki yangu Abigaili nilikuwa nampenda sana, lakini sikujua kwamba naye yuko upande wa pili. Na sasa naiona faraja, naiona amani, tutakuwa tunaishi kwa raha. Hata familia yetu sasa itakuwa ina nuru, kwa sababu tumepitia mambo mengi sana. Tumekuwa tukigombana, tukizozana, hatuelewani. Ikafika hatua hata baba kuikimbia familia yake. Sijawahi kuona hivyo. Lakini sasa hivi naiona nuru na furaha inakuja kwenye familia yetu. Hata mama huko alipo atakuwa anapumzika kwa amani, kwa kuwa sasa hivi tutakuwa na furaha na amani.
Da, kiukweli mimi binafsi pia nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa kila kitu ambacho kimetokea hapa kijijini kwetu. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kwa bahati mbaya sana Tete alifariki akiwa chumbani kwangu. Na sikujua sababu kubwa ni nini, kwa sababu tulilala vizuri tu. Na ilipofika asubuhi Tete alikuwa haongei tena. Tete alikuwa hapumui. Na kwa usalama wangu nikaamua kwenda kumzika kwa siri sana. Sikutamani mtu yeyote yule ajue hili jambo, kwa sababu kama watu wangefahamu, huenda sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine hapa. Kwa hiyo ukiwa kama dada, nimeona bora nikwambie na hili unisaidie kutunza siri hii.
Kuhusiana na Tete, mimi nilikuwa najua kila kitu, kwani hata siku ambayo unamzika nilikushuhudia, ila sikufahamu tu kwa nini alifariki. Ila baada ya haya yote kupita, ndio nagundua kuwa ufuo ndio uliomuua Tete.
Kivipi yani?
Chumba ambacho mlikuwa mnatumia wewe na Tete kufanyia ule upuuzi wenu ni chumba ambacho kilikuwa kina ufuo, na baba aliwahi kuniambia kuwa chumba cha ufuo hakistahili kufanyia uchafu. Kwa hiyo yeyote anayediriki kufanya uchafu kwenye chumba cha ufuo lazima adhurike, na hiki ndicho kilichomkuta Tete.
Ni kweli.
Wewe ni familia yangu na wewe ni ndugu yangu. Kila kilichotokea kwenye familia yetu lazima kibaki kuwa kama siri, kwa sababu ninapotoa nje nakuwa natoa siri za familia, na ndio maana hata kipindi chote hiko hukuweza kusikia kwa mtu yeyote. Kwa hiyo kuwa na amani mdogo wangu.
Naomba nikushukuru tena kwa mara nyingine, kwa sababu umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakinifariji na hasa kipindi cha shida. Lakini pia kwa kila kitu ambacho kimetokea hapa kijijini, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio amefanikisha hili jambo. Lakini vipi kuhusu baba?
Kuhusiana na baba, kiukweli ni jambo la furaha. Ndio maana nimekuambia kwamba familia yetu sasa inaenda kuwa na furaha. Nimetoka kuzungumza na baba jana, na yeye mwenyewe ndio alinipigia simu. Baba ameniambia kwamba siku mbili hizi anarudi katika familia yake.
Ni bora tu arudi, maana ni muda mrefu sana hatupo naye hapa na tumemkumbuka sana.